Kwamba zaidi ya watu 20,000 wamepoteza makao na watu 400 kufariki kutokana na ongezeko la viwango vya maji kwenye maziwa humu nchini. Na sasa serikali imetoa tahadhari kwa wale wanaoishi karibu na maziwa haya kuhamia maeneo ya juu, huku wanasayansi wakiendelea na utafiti kuhusu sababu ya taswira hii. Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Ni kweli maji yamezidi unga kwenye mito na maziwa nchini na sasa iko njia panda. Serikali isijue la kufanya, kwani tukio hili lilifanyika mara ya mwisho zaidi ya nusu karne iliyopita.
Some of these areas had schools, had hospitals, had roads, had bridges. Bridges that were used to facilitate movement as people engage in their day-to-day economic activities. And therefore, they cannot be able to do that for now. Then you can begin to appreciate what impact this phenomenon has caused to many homes and livelihoods.
Kwa kipindi cha muongo mmoja, maziwa haya yameshuhudia ongezeko la viwango vya maji kwa kasi ya ajabu. Inahofiwa kwamba hali hii itazidi kuwapokonya watu wengi makao yao pamoja na kusababisha hasara kubwa kiuchumi.
It is not easy to predict how tomorrow will be like. It may reside and go back, or recede, go back, or it may actually continue to expand. And therefore, the government has been monitoring what is happening in various facilities and even various lakes. One of the facilities that is being monitored closely is the Turkwel Dam.
Shughuli za utalii kwenye maziwa haya zimeathirika hasa kwenye mbuga ya kitaifa ya Ziwa Nakuru na maeneo mengine ambayo imepoteza mamilioni ya korongo waliopenda maji ya chumvi ya ziwa hili. Visa vya wanyama pori kuwavamia binadamu pia vimeongezeka huku serikali ikipanga kutafuta suluhu ya kudumu kwa walioathirika kando na kuwapa malazi na lishe kwenye kambi wanazoishi. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.